Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena, mimi naitwa Dori. Hakika niwaambie tu ukweli. Ngoja kwanza nimshinde muovu kwa neno la ushuhuda, sababu naona kama hataki nishuhudie.
Amen. Kwa jina la Yesu ameshindwa.
Narudia tena, namshinda muovu kwa neno la ushuhuda.
Ameshindwa kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi ujio wangu hapa sio tu ilikuwa kushiriki na nyie, bali ni neema ya Mungu mimi ndio imenikutanisha na nyie. Kiukweli namshukuru Mungu sana. Niko hapa mbele yenu, hata siwezagi kusimama mbele ya watu. Kwanza kusimama vizuri siwezagi. Kama unavyoniona napenda kusimama tu hivi. Siwezagi, yani siwezi hata yani siwezagi kusimama au hivi, huwa na matatizo ya kiuno sana, inanisumbua kwa miaka mingi sana. Alafu pili, nina hali ya hasira inanisumbua, ni kama historia ya maisha yangu. Yaani hali ya hasira ilikuwa inanipata sana. Siwezi kukaa na kiumbe chochote. Siwezi kukaa hata na kuku, naweza kukuta tunapigizana nayo kelele. Yaani siwezi kukaa hata na mbwa, unakuta tunafoka. Yaani watu ambao walikuwa wanaishi karibu na mimi huwa walikuwa wanapata changamoto sana. Mimi ni mfanyabiashara, nafanya biashara za mtaani maarufu tu kama machinga. Basi hata hao ninaowauzia huwa muda mwingine wanakutana na changamoto kubwa sana kuhusu mimi. Kiukweli acheni tu nimshukuru Mungu kwa vile alivyonitendea. Niko hapa ni siku ya sita leo nahisi kwa sababu nimekuja Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu mpaka leo na nahisi ni siku 6 au 5. Kiukweli nimemwona Mungu kwa namna ya ajabu. Nimemwona Mungu kupitia mtumishi wake Bishop Laizer. Namrudishia Mungu sifa na utukufu na heshima. Kwani hata nilipofika hapo nyumbani kwake nilikuwa nashindwa hata kukaa na hao walioko hapo nyumbani. Yaani siwezi. Yaani kuna hali tu inapanda. Yaani nakuwa tu najikuta inapanda, saa zingine hata kula nashindwa. Unakuta tu najiinamisha hivi. Yaani hata kula nashindwa, nataka hata kupiga kelele, nataka kupiga ukunga. Yaani sio hali ya kucheka, ni hali ya kuhuzunika kwa sababu ilikuwa inanishinda hata kuishi na wanaume. Siwezi, mimi ndo nakuwa juu kuliko hata wanaume. Huwa wanapataga changamoto sana. Sijaolewa, nimeishi kama ndoa 3 2. Kwa sababu gani? Wanaume wanashindwa kuishi na mimi, mwanaume anashindwa kuishi na mimi. Yaani ile hali inakuwa inalipuka tu, ikishalipuka nakuwa mkali, natamka maneno yasiyokuwa na stara. Yaani nakuwa, yaani naweza nikawa hata nimetoka kanisani ni Jumapili, nikishafika nalipuka. Sasa najiulizaga hivi wewe, ananiambiaga hivi wewe unaenda sasa kanisani kufanya nini? Mbona ueleweki? Yaani hauko kwenye kundi lolote, hauko kwa wapagani, hauko kwa watu wanayesali, yaani sikuelewi. Basi lakini ile hali ikishanipata ndani ya dakika kadhaa inatoka. Ikishatoka naanza kujichukia. Nasema hivi mimi ni nini? Si heri nife kuliko niishi hivi. Nakuaje? Mimi ni mtu wa aina gani? Nakuwa naumia sana. Na ni miaka mingi, yani sio miaka 10 wala 10 na ngapi, ni miaka mingi. Ni hali ambayo mimi nimeishi naye. Basi katika maisha yangu yote ya kila siku kuanzia nasoma ni hali ambayo nimeishi naye. Lakini kuanzia nimefika leo nahisi ni siku ya 6. Hakika nimemuona Mungu. Kuna mambo mengine tu huwa hayahitaji maombi. Kuna mambo mengine huwa hayahitaji maombi. Unapojengwa na watu wa hekima na wenye busara na wenye vibali mbele za Mungu.
Amen. Haleluya.
Kiukweli hata kama ni wewe ulipewa kazi mimi ya kuangaikia tatizo langu, ungekuwa umeshanichoka. Yaani ungekuwa umeshanichoka siku nyingi sana. Ila watumishi wa Mungu wanapobeba jambo la mtu, hivi unajua mtumishi amenibeba kama mtoto wake. Ananipigia simu ili kunipata, anapiga story na mimi. Hivi unajua kupiga story na mtu wa kawaida mpaka kule, maana alishawahi kufikaga kule Loliondo. Sasa siku moja nilikuwa nasukwa na dada mmoja ambaye alishawahi kuhudumiwa na Bishop Laizer. Akaniambiaje, kwani ulikuwa unaongea na nani kwenye simu? Mbona kama sauti naijua? Nikamwambia naongea na Laizer. Akaniambia, he, unaongea na watu wakubwa. Mbona unaongea na mtu mkubwa hivyo kikawaida? Yaani baba alikuwa anaongea na mimi, yaani kwa ile hali yangu nilionaye, kusudi anipate kunisaidia. Wanajitoaga saa zingine watumishi wa Mungu muanga. Amejibiwa vibaya ananyamaza. Amefanyaje? Kusudi, kwa sababu gani? Tayari ameandaliwa na Mungu aweze kubeba lile tatizo lako.
Amen. Nini Mungu amefanya tangia ulipokuja? Unajisikiaje? Bado ukimuona kuku unakasirika? Bado ukimuona mbwa unakasirika au mtu unakasirika?
Yaani
Nini kimetokea?
kiukweli sijui nikwambie ni, yaani hata huyo mwanaume naye sasa hivi naona ana ni nani, maana hata anamposti namweka status. Yaani
Tunaomba urudie. Baba anasema naomba urudie. Hajasikia. Kwa kweli baba na mama hajasikia. Hebu rudia, hebu rudia.
Nini kimetokea tangia tukuombee?
Yaani kiukweli namshukuru Mungu sana. Jana alinipa kazi ya kuandika. Basi sasa nikawa nimeandika, nikakutana na mahali panasema hivi, adui huwa anatumia kile unachokipenda. Ili yani anatumia kile unachokipenda. Kwa tabia ile nilionayo anakuwa anatumia. Yani kwa mfano kama mimi moyo wangu uko kwa mume wangu, anamtumia yule mume wangu. Mwenyewe siku hizi nampigia simu vizuri, tunaongea, anashangaa mbona siweuki. Na asubuhi namuuliza, kwanza nimekuja huku, asubuhi namuuliza umeamkaje, umekunywa chai? Ndio. Haya, mchana tena nampigia, jioni nampigia, namposti, namweka status. Yeye mwenyewe anajiuliza. Yeye mwenyewe anajiuliza huyu vipi? Hasa akawa ananiambia, Nikamwambia kwani wewe utamani mimi nirudi haraka? Akaniambia a uko kwenye huduma, kwa hiyo hata sitamani urudi haraka. Yaani sasa nimebadilika mpaka mimi mwenyewe natamani nirudi.
Sifa.
Yaani mpaka anapoendelea kunifundisha natamani ndio huyo mwanaume yuko hapo alafu mimi ndo namtendea. Au wale watu wako hapo mimi ndo nawatendea, wale wanaonizunguka alafu mimi ndo nawatendea. Vile Mungu alivyonibadilisha kiukweli.
Haleluya. Hebu